We are dealing with all kinds of foundations today.
Tunashughulika na misingi mibaya katika familia.
We know the enemy, the devil,
Unajua shetani ama adui
is our great enemy.
ni adui yetu mkubwa,
What the enemy is looking to our life
na kila ambacho anatafuta kwenye maisha yetu
is us not to prosper.
ni sisi kutokufanikiwa, ni sisi kutokufanikiwa.
Is us not to prosper. And the reason of the very great challenges and bad situations that you are facing or going through them,
Na kitu ambacho ni changamoto kubwa ambacho unapitia,
the main reason of it,
ni sababu kubwa ni hii.
the main reason of it
Sababu kubwa ni wewe kuteseka.
is you to suffer. And the only way that the devil is using to cause temptations, trials, and
Na kitu ambacho shetani anachokitumia kuleta majaribu na changamoto zingine
afflictions or pains
na maumivu mengine
is because of our great blessings.
ni kwa sababu ya baraka kubwa tulizonazo.
That is why the greatness of your destiny,
Na ndio maana ukubwa wa hatima yako
it pushed the greatness of your battles too.
inasukuma vita kubwa kutokea maishani mwako.
So the battle you're having today,
Kwa hiyo vita kubwa ulionayo leo,
the battle that you're having today,
vita ulionayo leo,
what the enemy is looking for
shetani anachokitafuta pale
is to stop you, not to reach where you have to reach.
ili kukuzuia usifike pale unapotakiwa kufika.
And that is why the time you are facing hard situation,
Na ndio maana wakati unapokutana na nyakati ngumu,
do not allow grumbling in your hearts.
usiruhusu
Kulalamika or kunungunika.
kulalamika ama kunungunika.
Just allow yourself to push the mood of prayers.
Jitahidi sana kusukuma maombi wakati huo,
Because prayers changes everything.
kwa sababu maombi yanabadilisha kila kitu.
You cannot change any kind of situation
Hauwezi ukabadilisha hali yoyote
only just by grumbling.
kwa kunungunika ama kulalamika.
The book of Jacob,
Kitabu cha Yakobo
chapter 4.
ule mlango wa 4,
The book of Jacob.
kitabu cha Yakobo ya James
Oh, sorry. Yeah. Chapter 4, verse 7.
ule mlango wa 4 mstari wa 7.
Can you read for me?
Yes. Maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Submit yourself therefore to God. Resist the devil and he will flee from you.
Hallelujah.
Amen.
Therefore submit to God and resist the devil, and he will flee from you.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
The time pains are coming to your life.
Kuna wakati unakuja kwenye maisha yako,
The pains that are coming to your life,
maumivu ambayo yanakuja kwenye maisha yako,
the facilitator of the pains
yule anayechochea hayo maumivu sio Mungu kabisa, lakini ni roho ya yule adui,
is not God at all, but the spirit of the enemy, the spirit of afflictions.
ni ile roho ya yule mtesi wetu.
So the time hard situations that are coming to your life,
Ule wakati mgumu unaokuja kwenye maisha yako,
what you have to do
kila ambacho unapaswa kukifanya ni wewe kuomba, kumzuia huyo shetani na sio kulia.
is to pray, to resist the situation, and not to cry. So today we are having solution.
Kwa hiyo leo tuna hiyo solution,
Today we have the solution
tuna hiyo njia
of dealing with the repetition of the same situations in your life.
kushughulika na vitu vinavyojirudia kwenye maisha yako,
To all kinds of situations which are coming to your life several times,
kwenye hali zozote za maisha yako zinazotokea kwa kujirudia.
there must be a foundation or an altar
Lazima kuwe na madhabahu katika jambo hilo
which is always awakened.
ambacho kila siku kinakushambulia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you hearing?
Unanisikia?
Are you understanding after hearing?
Unanielewa baada ya kunisikia?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say, you foundations.
Sema wewe misingi.
You foundations of pains out of my life.
Wewe misingi wa maumivu, toka maishani mwangu.
Out of my life.
Toka maishani mwangu.
Out of my life.
Toka maishani mwangu.
Out of my life.
Toka maishani mwangu.
The book of Psalms.
Kitabu cha Samueli.
The book of Psalms.
Kitabu cha Zaburi, my God.
The book of Psalms.
Aha.
11 verse 3.
Kila mlango wa 11 mstari wa 3.
If the foundation are destroyed,
Kama misingi ikiharibika,
what can the righteous do?
mwenye haki atafanya nini?
The time foundation are destroyed.
Wakati ambako misingi imeharibika,
The time foundation are destroyed.
wakati ambako misingi imeharibika,
Righteous cannot do anything.
mwenye haki hana cha kufanya.
So the only way the devil to make you to be confused
Shetani anachokifanya ili uchanganyikiwe,
or to cause confusion in your life
ili kusababisha kuchanganyikiwa kwenye maisha yako,
is where you meet your finances blocked,
ni wakati ambako unakuta uchumi wako umekuwa hauendi tena,
your health is not good and settled at all,
afya yako haiko vizuri tena,
a marriage separation or conflicts,
ndoa yako haina amani au imetengana,
academics is the problem.
masomo nao hayako vizuri.
This is a time that the devil
Huu ni wakati ambao shetani
is making confusion in your life.
anaweka kuchanganyikiwa kwenye maisha yako.
And the main reason of it
Na sababu kubwa ya jambo hilo
is the foundation to be destroyed.
ni misingi kutokuharibika.
It means when the foundation are strong,
Na wakati ambako misingi iko imara, maumivu yako pale,
pains are not there. Because pains and confusion are caused after the foundation being destructed.
kwa sababu maumivu na kuchanganyikiwa ni inaondoka kwa baada ya misingi kuharibika.
So, if the foundation are destroyed,
Kama misingi imeharibika,
what can the righteous do?
mwenye haki atafanya nini?
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, mtu mwenye haki
The righteous person is a person
ni mtu
that have all rights to be blessed.
ambao ana haki zote kubarikiwa.
And that is why when we go to the book of Psalms,
Na ndio maana tukienda katika kitabu cha Zaburi
chapter 50,
ule mlango wa 50
the book of Psalms 50, verse 5 to 6.
5 to 6,
Gather my saints at the book of Psalms 50, verse 5 to 6.
kitabu cha Zaburi ule mlango wa 50 mstari wa 5 na wa 6.
Gather my sons together to me,
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
those who have made a covenant with me by grace.
waliofanya agano nami kwa dhabihu,
Let the heavens declare his righteousness,
na mbingu zitangaze haki yake,
for God himself is judge.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
So today gather my signs,
Kwa hiyo leo wakusanyikeni wacha Mungu wangu,
and these signs
na hapo mtakapoketi
only to be approved as the righteousness.
na kuweza kuthibitishwa kwamba nyinyi ni watu wa haki yangu.
And we can see the great authority here,
Ninaweza kuona mamlaka kubwa iko mahali hapa
that to the righteousness, only God himself
kwa wale wenye haki. Ni Mungu pekee
is the judge of them.
ndio ambaye atakaye hukumu.
So how can it happen?
Hii inatokeaje?
The foundation to be destroyed
Misingi kuharibika
and the righteous person to miss the direction to follow.
na mtu mwenye haki akakosa mwelekeo.
So you can be righteous, yes.
Unaweza ukawa mwenye haki ndio,
But if the foundation are destroyed,
lakini kama misingi imeharibika, hakuna ambacho unaweza ukafanya.
nothing you can do. Nothing you can do.
Hakuna ambacho unaweza ukafanya.
You can be very anointed.
Unaweza ukawa na upako,
But if the foundations are not for breakthrough,
lakini kama misingi haipo kwa ajili ya kufunguliwa, haipo kwa ajili ya mpenyo,
are not for prosperity,
haipo kwa ajili ya mafanikio,
you will never ever succeed.
hauwezi ukafanikiwa.
Yes, always you'll be dreaming
Kila siku tutakuwa tukiota ndoto
and And say, yes, my dream is to have a V8.
Ya kwamba ndoto yangu ni kumiliki V8.
Yes, my dream is to even sleep here at Mbezi Garden Hotel.
Ya ndoto zangu ni kuja kulala hapa Mbezi Garden Hotel.
But even to get just these 100,000, you'll miss them.
Lakini hata kupata ile shilingi 500,000, 50,000
Malaki, malaki. 100,000. You will miss them.
utakosa hivyo.
The main reason is not you are not worshiping God.
Sababu kubwa, na sio kwamba haumwabudu Mungu, sio kwamba hauombi, lakini misingi imeharibika.
It's not you are not praying. But the foundations are destroyed. Yes, even if you don't clap the hands, I can clap on my own.
Hata kama upigi makofi, mimi nitapiga mwenyewe.
Are you hearing somebody?
Unanisikia mtu mmoja?
Listen to me very carefully.
Nisikilize kwa makini.
I've finished all the countries in Africa.
Nimemaliza nchi zote Afrika.
I went to different nation to minister to them.
Nimeenda nchi tofauti tofauti hapa Afrika.
But all of us Africans,
Lakini sisi wa Afrika
we are facing the same situations.
tunakumbana na hali zinazofanana.
Africans, we are full of limitations in life.
Waafrika tumekumbwa na roho za mipaka sana.
We are full of limitations and barriers.
Tumewekewa mipaka mingi sana.
It was my second time, or my first time,
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza
to minister in a very great crusade in South Africa.
kuhudumia kusanyiko kubwa katika nchi ya South Africa.
And myself, I knew,
Mimi mwenyewe nilielewa,
and I prepared myself very great and very anointed.
nilijiandaa vizuri sana na kuhakikisha kwamba mafuta yapo juu yangu.
I had a fasting of 3 days dry
Nilikuwa na mfungo wa siku 3 bila kula chochote wala kunywa,
just to go to South Africa.
ili tu niende Afrika Kusini, kwa sababu nilisema
Because I said, oh Lord, as I'm going there,
pale ninapoenda kule,
is any demon that will manifest?
kwa hiyo kuna pepo lolote litakalojitokezea,
Because those people have been dominated a lot with the British.
kwa sababu wale watu wamekuwa wakitawaliwa sana na Wareno.
So I knew myself that those people, they don't have demons.
Kwa hiyo nilijua fika wale watu hawana mapepo.
But as I reached there,
Wakati nilipofika pale,
the first thing to perform, even before the word,
kwa hiyo siti ya kwanza tu kabla ya neno la Mungu ni uponyaji.
is deliverance. A very powerful deliverance that have never happened.
Uponyaji ambao haukuweza kutokea, haijawahi kutokea.
It has never happened. But the great battle that we are facing today,
Lakini sehemu kubwa tunayokumbana nayo leo kama Waafrika, mipaka na ukomo
as Africans, limitations and barriers, which are caused with the foundations.
ambayo inasababishwa na misingi mibaya.
So the foundations are the reason today of our pains.
Kwa hiyo misingi mibaya ni sababu ya maumivu yetu.
Today you are touching here and there things are failing.
Kwa hiyo leo unagusa hichi, unagusa hichi, unashindwa.
This is not normal.
Hii sio kawaida.
There is a spirit behind it.
Kuna roho nyuma hicho kitu, na leo lazima inyamaze kimya.
And today must be silenced. We have the grace here.
Tuna neema mahali hapa, tuna nguvu mahali hapa, tuna upako mahali hapa.
We have the power here. We have the anointing here. All kind of all the foundations must be silenced.
Kila kitu cha misingi mibaya lazima inyamaze leo.
We are tired of pains.
Tumechoka na machozi, tumechoka kushindwa, tunafanya vitu vinashindwa.
We are tired of failure. We are doing things are failing. Here, people, we are great. We are great here.
Sisi ni watu wakubwa hapa.
No one is poor.
Hakuna mtu ambaye ni mchanga mbaya, hakuna mtu aliye wa chini.
No one is poor. You are not poor.
Mimi sio maskini, sababu ni misingi ya familia.
The reason is the foundations. What you need today is the word of grace, which can turn around your life.
Kitu ambacho unahitaji leo ni neno la neema ambalo litaenda kubadilisha kila kitu, ambalo litabadilisha kila kitu.
Which can turn around your life. It is going to be a turnaround.
Hii ni misingi mibaya kuharibika.
It is going to be a turnaround.
Lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na mabadiliko.
It is going to be a turnaround. Myself, I've been a very anointed man
Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu niliye na mafuta mengi kwa miaka mingi.
for many years. My mom is here.
Mamangu yuko mahali hapa, anajua kila kitu.
She knows it. I've been a minister since I'm in a secondary school.
Nimekuwa ni mtumishi wa Mungu tangu nikiwa sekondari, na miongoni mwa watu ambao nilisoma nao wako mahali hapa.
There are some of my colleagues there, they are here. I've been very anointed.
Nilikuwa na upako mwingi,
Different kinds of of hard fastings,
Lakini hata wakati ambako kwenye mifungo mirefu,
people of God, the dangerous fasting.
watu wa Mungu,
I had a very dangerous fastings.
nilikuwa nina mifungo ya hatari.
My mom is here, knows it.
Mama yangu yuko hapa anajua kila kitu.
Even sometimes she was pushing me, please, today you must open.
Unaweza ukampigia mama makofi pia.
Even sometimes she was pushing me,
Hata wakati mwingine alikuwa ananisukuma, leo lazima ule chakula, iwe unataka ama hutaki, lakini lazima ule leo.
today you must open. Either you like or not. But you must open from the fasting. But I had a lot of 7 days dry, no food, no water.
Lakini nilikuwa nina mifungo mirefu, hakuna maji, hakuna chakula kwa siku 7.
For 7 days. It was 10 to 19.
Ilikuwa ni 2019.
I really shocked my parents.
Hakika niliwashangaza wazazi wangu.
I went on the prayers mountain.
Nilienda kwenye mlima,
And I fasted for 7 days dry, no food, no water.
nikafunga kwa siku 7, hakuna maji, hakuna chakula.
As I reached at day 6 of the fasting,
Nilipofika siku ya 6 ya mfungo,
it was a very terrible day in my life.
ilikuwa ni siku ya hatari sana.
It was a very terrible day.
Ilikuwa ni siku ya ajabu sana.
What I met,
Ambacho nilikutana nacho,
I didn't know what happened.
sijui kama uko tayari kujua nini kilitokea.
After praying the morning prayer and the noon prayers,
Baada ya kuomba maombi ya asubuhi na maombi ya jioni,
in the night,
wakati wa usiku
I met myself
nilijikuta mwenyewe
on the sick bed. On the sick bed.
kwenye kitanda cha mgonjwa
In one of the biggest hospital there in our region, Arusha.
katika moja ya hospitali kubwa katika mji wetu wa Arusha.
I met myself in a Mount Meru hospital
Nikajikuta pale hospitalini kwenye kitanda
with different kind of drips.
na ndoto tofauti tofauti
Drips, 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 drips.
na ndoto tofauti tofauti nikiota.
Drips, how do we call it? Drips. Drip.
Drip, okay, drip.
Madripu baba la baba.
Okay, drip wameshaelewa.
Nikajikuta imetundikwa drip za kila namna.
Nikajikuta nimewekewa drip za kila namna.
Damu ilipungua, maji yaliisha mwilini.
My blood and water have been dehydrated.
Hivyo hivyo. Kwa sababu umezaliwa huko chini, kwani kuna aliyetokea ni ukanda huko hivi.
Hatukusoma gari ka njano kale, tatizo ndio hilo.
Hatujasoma bao wote tumetokea shule ya kata. Sasa let us push it. I believe my viewers, you are getting us, people from London. I know you are getting us and you are enjoying.
Ninaamini watu wangu kutoka huko London mnaenjoy na mnafurahia pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I had a lot of fastings.
Nimekuwa na mifungo mingi sana.
But after the fasting,
Lakini baada ya mifungo
I met myself very anointed,
nikajikuta mwenyewe ni mtu ambaye nina mafuta mengi, mtu mwenye nguvu,
very powerful. Listen, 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 listen. Wait, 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 wait. Wait first. Very powerful and anointed.
mtu mwenye nguvu na mwenye mafuta mengi,
And I can deal with all kinds of demons.
na naweza nikashughulika na kila aina ya pepo.
But after the service, I'll ask you, please, Mama, can I have only 1,000 just for bus fare?
Lakini baada ya ibada lazima nimfuate mama, naweza nikapata 1000
Only for bus fare?
kwa ajili ya kupanda basi.
Only it.
Hiyo tu naomba nisaidie.
I was very anointed, but nothing were moving in my life.
Nilikuwa na mafuta mengi lakini hakuna ambacho kwa kinaenda kwenye maisha yangu.
But the time I met a certain man,
Lakini mpaka wakati nilipokutana na mtu,
now we have two men.
na wakati huu tuna watu wawili.
The first great man to encounter with
Mtu ambaye nilikutana naye mwenye ukuu zaidi
is the very great man of God, Senior Prophet T.B. Joshua.
ni mtu wa kwanza ambaye ni Nabii Joshua.
This man transformed my life.
Huyu mtu alibadilisha maisha yangu.
What I received from him
Nilichokipokea kutoka kwake ni lile neno tu.
is only a word. Only a word.
Neno tu.
Only a word.
Neno tu.
After being back to East Africa,
Baada ya kurudi hapa Afrika,
after being back in Tanzania, now I can count dollars, I can count millions, I can.
baada ya kurudi hapa Tanzania, sasa hivi naweza kuhesabu milioni na milioni na milioni. Aya!
The second man to meet,
Mtu wa pili kukutana naye,
my beloved spiritual father,
baba yangu mpendwa
Prophet W. Magaya.
Nabii Magaya,
By the hand of this man upon my life, I received the grace upon him.
baada ya kuweka mkono wake kichwani, nilipokea neema kutoka kwake.
And is the main reason
Na ndiyo sababu kubwa
that each service that I'm going to stand,
kila ibada ambayo ninaenda kufanya
I wear a new suit except today.
ninavaa suti mpya isipokuwa leo. Aya!
Are you hearing somebody? Are you hearing somebody? So, just by the hand of God,
Lakini kwa mkono wa Bwana
through my father,
kupitia baba yangu wa kiroho,
my life changed forever.
maisha yangu yalibadilika kabisa.
My life changed forever. Oh, okay, listen to me. Maybe I can give this example.
Okay, nisikilize vizuri.
The time I asked my daughter to look for us somewhere maybe to have this conference,
Wakati ambako nimeruhusu wanangu kuweza kuwa na huu mkutano,
she told me that, Papa,
waliniambia kwamba baba, kwenye huo ukumbi ni mdogo sana, lakini ni gharama sana.
at that conference hall, it is too small, but very expensive. How much?
Kiasi gani?
Almost a million.
Karibia milioni.
I asked her, please book it, I'm going to pay it.
Niliwaambia weka buki, ninaenda kulipa.
Have you ever met a pastor
Lakini ushe kukutana na mchungaji
that can book a hall or can do something of millions or of a lot of money himself?
ambaye anaweza akaitisha mkutano na kulipa gharama kubwa kwa yeye mwenyewe?
It's very hard.
Ni ngumu sana.
It's very hard.
Ni ngumu sana.
It's very hard.
Ni ngumu sana.
But the main reason we've managed it
Lakini sababu kubwa ambayo tumeweza kufanikiwa kwa sababu ya neema.
is because of the grace. And I even won't ask you for your donations.
Na mimi sijawaomba ili mnichangie, na sitawaomba mnichangie.
And I won't ask you for your donations. Come and receive the grace
Wewe njoo na upokee neema
so that your life can be transformed too.
ili maisha yako yaweze kubadilika.
I'm not trying to be braggadocious,
Sitaki hapa kujisifia,
but I'm trying to prove to you that the grace of God upon our life is really.
lakini najaribu kuonesha kwamba neema iliyo juu ya maisha yangu ni thabiti.
Yes, what I'm teaching you is not maybe to push you to understand or to believe.
Na ninachokifanya hapa sihubiri ili muweze kunielewa ama kuniamini.
But what I want to create here
Lakini ninachotaka kukifanya mahali hapa
is all of us to concur with the grace of God.
ni sisi wote kuipata hii neema ya Mungu.
To concur with the grace of God.
Kuwa na hii neema ya Mungu.
Ask your neighbor, neighbor,
Muulize jirani yako, jirani,
what are you seeing now?
nini ambacho unachokiona sasa hivi?
Ask your neighbor, neighbor, what are you seeing now?
Muulize neighbor, unaona nini wakati huu?
We are going to have a new foundation.
Tunaenda kuwa na misingi mipya.
So you must be rich.
Kwa hiyo lazima uwe tajiri.
You must be healed.
Lazima uwe tajiri.
You must be anointed.
Lazima uwe na upako.
You must receive your marriage.
Lazima upokee ndoa yako.
I can see good marriage on our way.
Ninaona ndoa kubwa zinaenda kutokea mahali hapa.
I can see your good marriage.
Naweza kuona ndoa kubwa zinaenda kutokea mahali hapa.
You are going to receive unstoppable grace. No one will be able to stop you.
Unaenda kupokea neema isiyoweza kuzuiliwa.
No one will be able to stop you.
Hakuna mtu wa kukuzuia.
They are going to rise for the aim of stopping you.
Wanaenda kuinuka. Hakuna kwenda kukuzuia.
But there will be no any force, because we are unstoppable race.
Na hapata kuwa na nguvu yoyote. Kwa sababu sisi hatuzuiliki.
Woo!
Aye!
Take your portion, take your portion, take your portion.
Pokea sehemu yako, pokea sehemu yako.
Take it! Take a portion.
Pokea sehemu yako.
Today, by this power, by this anointing, by this anointing, shetani lazima atoke vumbi.
Leo kwa nguvu hii, kwa upako huu, kwa nguvu hii, devil must come out with fire. Aye!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People of London, please don't be confused. This is not a vocabulary. Just say no wait. Hallelujah.
Amen.
Yes, you can make them maybe.
Devil must come out of dusty. Always dusty. She must come out with dusty.
Is devil she?
She's she.
Okay. Thank you.
She's she.
So one of God, all the ladies here are the devils.
I didn't say that. I didn't say that. I'm just using. Okay. It must come out with dust. You man of God.
Hallelujah.
Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Something must happen today. Something must happen today.
Hallelujah.
Something must happen today.
Jambo jipya lazima litokee.
Something must happen tonight.
Lazima litokee leo.
Woo!
Aye.
The book of Romans, I'm finishing.
Kitabu cha Warumi 13.
I'm finishing. Sorry, I'm finishing.
Ninaenda kumaliza, samahani.
Sorry. At the book of Romans, chapter 8, sorry, chapter 8, 29.
Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28.
The book of Romans
Kitabu cha Warumi
8, 29.
mlango wa 8 mstari wa 29.
For whom he foreknew,
Maana wale aliowajua tangu asili
he also predestined to be conformed to the image of his Son,
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
that he might be the firstborn among many brethren.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Okay, listen to me.
Okay, nisikilize kwa makini.
Listen to me.
Nisikilize kwa makini tena.
Everyone who is successful or poor,
Mtu yote ambaye amefanikiwa ama aliye maskini,
there is a foundation behind the person which is pushing them to be in that situation.
kuna misingi ambayo inamsukuma yule mtu awepo kwenye hiyo hali.
We can see the foundation that this man had.
Tunaweza kuona hii misingi ambayo mtu huyu alikuwa nayo.
He might be firstborn among men brethren.
Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza
Kwa ndugu zake wote.
kwa ndugu wengi,
To all his relatives, the siblings.
kwa wote ndugu zake. Ndugu zake.
This person, after being chosen,
Huyu mtu baada ya kuchaguliwa,
the time that he was born or she was born,
wakati ambako amezaliwa ama alizaliwa,
the Lord made these people
Mungu alimfanya mtu huyu kuwa mtu aliyefanikiwa, kuwa mtu aliyefanikiwa.
to be very successful. To be very successful. So the foundation behind you today,
Kwa hiyo hali yoyote ambayo ipo nyuma yako wakati huu
it can choose for you
inaweza kuamua
who you are to be.
wewe ni nani leo
Who you are to be.
na nani ambao unaenda kuwa.
And the foundations are the pushing force which you cannot resist them.
Misingi ambayo imeshawekwa inayokusukuma hauwezi ukaizuia,
Especially familiar ones.
sana sana ile ambayo imetokana na mahali ulipotoka, zile zilizotoka kwenye ukoo na laana zake.
Generational curses. The book of Isaiah 48,
Kitabu cha Isaya 48
verse 8.
ule mstari wa 8.
Are you ready to hear it?
Upo tayari kusikia?
Are you ready to hear it?
Upo tayari kusikia?
Oh, you are tired of hearing me.
Ama umechoka kuendelea kunisikiliza?
Are you tired?
Umechoka?
No? No? Please, man of God, are you ready for us? Sorry.
Okay, naam. Hukusikia, naam hukujua, naam tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
Can I have the English version?
Yes.
Yes.
The Bible says, yea thou heardest not, yea thou knewest not, yea from the time that thine ear was not opened. For I knew that thou wouldest deal very treacherously, and wast called a transgressor from the womb.
Okay, listen what happened to this man.
Sikiliza kile ambacho kilitokea kwa huyu mtu.
Since the time he was in the womb,
Tangu siku ambako alikuwa katika tumbo la mama yake,
he was given a name
alikuwa tayari ana jina,
that this person
ambaye mtu huyu
will always miss the opportunities.
atakuwa siku zote anakosa nafasi,
Will always miss the opportunities.
atakuwa akikosa nafasi na fursa
Since he was in the womb, it means your foundation.
tangu akiwa tumboni. Amewekewa misingi hiyo.
It means your foundation.
Maana yake misingi hiyo
Kitabu cha Yohana 9, sorry. Kitabu cha Yohana 9:34. Yohana 9:34 anasema hivi, wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. They answered and said unto him, thou wast altogether born in sins, and those who teach us. They cast him out. This man was so much anointed and very blessed.
na alikuwa amebarikiwa.
But what happened to him?
Lakini nini ambacho kimetokea kwake?
He went there to teach after the Jesus.
Alienda kufundisha,
To teach there.
aenda kuwafundisha.
The time he was so much prepared to teach them,
Wakati ambako amejiandaa kwenda kuwafundisha,
they said to him, you were born in sins.
wakamwambia, wewe ulizaliwa katika dhambi, wewe huwezi ukatufundisha sisi.
Please don't teach us. What they did is not to ask him to go away or to go out.
Nini ambacho amefanya?
And they didn't ask him to go away or to go out, but they cast him out.
Hawakumuomba kwamba aende mbali, lakini walimtoa nje.
What happened when the foundation had been destroyed?
Nini kinafanyika baada ya misingi kuharibika?
Righteous missed the direction to follow.
Mwenye haki anakosa mwelekeo.
We had that time in the book of Romans 8:29 that if the foundation had been destroyed, what can the righteous do?
Yes, tumeona katika kitabu kile cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama mwenye haki kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Oh, yeah. Yeah, thank you for correcting. Hallelujah.
Amen.
So if the foundation are destroyed,
Ikiwa misingi imeharibika,
you, a righteous person, you miss anywhere to go.
wewe ambaye mwenye haki utakosa wapi pa kuelekea?
You miss the direction to follow.
Utakosa mwelekeo pa kwenda.
Now I command in the name of Jesus, the foundations which are destroyed may be constructed now.
Na wakati huu naamrisha kwa jina la Yesu, misingi ambayo imeharibika iharibike sasa hivi, ianze kutengenezwa upya.
May be constructed now. I'm speaking in the grace.
Ninatamka katika mamlaka,
Let them be constructed now.
ikafanyike upya sasa.
This person was so much anointed.
Huyu mtu alikuwa na upako mwingi.
Today I can be very anointed.
Leo naweza nikawa na upako,
I can teach, I can preach, I can prophesy, I can deliver.
ninaweza kufundisha, kuomba na kufungua watu,
But if I'm not separated with the familiar spirits,
lakini kama sijatofautishwa na roho za familia, roho kutoka kwenye nyumba ya babangu,
the spirit from my father's house is where you will meet. I'm coming here. I'm coming here to Dar es Salaam.
ninakuja hapa Dar es Salaam, hakuna mtu anayeweza kuja.
No one will come. And even if you come, you won't receive.
Na hata kama ukija hauwezi ukapokea,
Because the spirit is standing.
kwa sababu roho ambayo imenifunga hakuna ndani ya familia yako.
No one in your family had an opportunity to go maybe to Dar es Salaam.
Hakuna mtu mwenye nafasi ya kwenda Dar es Salaam.
Why are you going today?
Kwa nini unaenda leo?
Today maybe you can plan to go to America.
Leo unaweza ukaamua kwenda Marekani.
Some reasons can happen.
Sababu zinaweza zikatokea.
Sickness can come.
Ugonjwa unaweza ukatokea.
Confusion can come.
Kuchanganyikiwa inaweza ikatokea.
But the reason why the foundations are crying,
Na sababu ni hii hapa. Misingi imeharibika.
and the foundations are crying, are complaining,
Na misingi inapiga kelele.
why are you going to America?
Kwa nini unaenda Marekani?
No one in your family
Hakuna mtu kwenye familia yako.
ever had a chance to go to America.
Kama nilikuwa na nafasi ya kwenda Marekani, watu hawarudi leo.
People are not bad today. People are not bad at all.
Watu hawajali.
People are not bad.
Watu sio wabaya,
But the reason are the foundations.
lakini sababu ni misingi.
Today you can be with me.
Leo unaweza ukawa na mimi, baada ya siku kadhaa
After some days, I'm doing something bad to you. I am doing something bad to you.
ninafanya kitu kibaya kwako.
And then we break our relationship. Hey, please don't leave me. I don't need any communication with you. Please, everyone not to deal with his own issues.
Baada hapo unavunja mahusiano, unasema siwezi kuwa na wewe, siwezi kuendelea kuwa pamoja na wewe.
The reason is not I'm not bad.
Sababu sio kwa sababu mimi sio mbaya.
The reason are the foundations from your father's house.
Sababu ni misingi iliyopo katika nyumba ya babako.
They are crying, you cannot stay with this confidential and prime person. You must lose one.
Inapiga kelele kwamba hauwezi ukawa na mtu huyu.
Today you can meet all important people, you are losing them.
Leo unaweza ukakutana na watu wazuri na ukawapoteza.
The reason is not you.
Sababu sio wewe,
You are not talking, and you are not talking bad to them.
na wala hujaongea vibaya kwao,
You are not able, maybe have a bad habit to them or manners to them.
hauna tabia mbaya inayo juu yao.
The reason are foundations.
Sababu ni misingi inapiga kelele, huyu mtu haiwezekani,
They are crying, this person cannot be a millionaire.
hawezi akawa milionea.
In the family, no one cannot be a millionaire.
Katika familia yake hakuna aliyekuwa milionea.
You meet foundations are crying.
Utakuta misingi inapiga kelele.
Today I'm here all the way from Arusha in the authority.
Leo niko hapa kutoka Arusha na mamlaka, na mamlaka.
In the authority. In the authority. I met my father, my life changed.
Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kwa leo niko hapa, maisha yako yabadilike.
Today I'm here to change your life. Today I'm here your life to change. Today I'm here your story to change.
Libadilishe maisha yako. Libadilishe maisha yako.
Things must turn around.
Lazima kuwe na mabadiliko.
Now we are tired of crying.
Tumechoka na misingi.
We are tired of pains. Be lifted.
Tumechoka na maumivu. Pokea neema.
We are tired of crying.
Tumechoka na kulia.
We are tired of tears.
Tumechoka na machozi.
The time of poverty is over.
Muda wa kuwa maskini umeisha.
The time of poverty is over.
Wakati wa maskini umeisha.
The time of sickness is over.
Wakati wa kuwa na magonjwa umeisha.
Today you are lifted.
Leo lazima ikuachie.
The grace is lifting you.
Leo lazima ikuachie.
The grace is lifting you.
Neema inaenda kukuinua.
The grace is a lift.
Shamas.
Grace is a lift which can take you to your destiny.
Neema inaweza ikakupeleka kwenye eneo lako la hatima.
Hakuna mzururaji hata mmoja. Kila mmoja hapa umezaliwa ukiwa na hatima kubwa.
Hapa kila mtu amezaliwa with a big destiny.
Mungu hajakuleta kuja kuwa mzururaji. Something must come out today.
God did not, you must come out today.
Something must come out today.
Lazima utoke leo.
Something must come out today.
Lazima utoke leo.
Lazima vitu vichipuke leo.
You must be reborn again.
Lazima ambacho Bwana kichipuke leo.
You must rise again.
The reason of foundations is to silence what is in you.
Sababu ya misingi yako ni kunyamazisha kile kipo ndani yako.
Not the weakness, but the strength. Not the weakness, but your strength.
Sio udhaifu wako bali uimara wako.
To silence you.
Kunyamazisha.
Either by power.